Toto mwenyanga wina? Kisa North wina? Kisa East wina? Central wina? Kisa West wina? Khwisero lero. Mama lero. Bapapa lero. Boda boda lero. Abashere lero. Omwenyanga wina? Toto mwenyanga wina? Kisa North wina? Kisa East wina? Central wina? Kisa West wina? Khwisero lero. Mama lero. Bapapa lero. Boda boda lero. Abashere lero.
Na kabla sijasema lolote, ningependa sisi wote kwa dakika moja tusimame tumkumbuke baba wetu hayati Raila Amolo. Asanteni sana, tunaweza keti. Roho ya Baba Raila Amolo Odinga, Mungu aipumzishe mahala pema pake. Wale ambao mnakumbuka Disemba 2023 tulikuwa na mzee kwa hii uwanja katika mipira zetu za CDF. Tarehe 2 mwezi wa 10 huu, mimi mwenyewe kabla sijasafiri kwenda kule Marekani, mzee aliweza kuniita kule Serena. Sikujua ya kwamba nilipoingia ndege nikaenda nikakaa kule, baada ya siku 10 mzee akatuacha. Niliwaahidi ya kwamba nikirudi hapa nitawaletea ba. Nimeleta sijaleta? Mumeiona? Na hii basi ni basi mpya. Mimi siendange vitu ya shortcut ati tunaenda sijui kwa dealer kwa nani. Unaenda kwa ule mtu anatengeneza. Hii basi ni ya shule na pia ni ya community yetu. Principal, wazazi wa area hii wa Mluanda, wa Shirale, wa Hushiku, Mshangubu, wapi Mtsasa, wapi Mudeku, wakiomba watumie hii basi na iko na nafasi, wapewe nafasi wafanye nini? Na ile kitu kidogo itatoka pale i-maintain hiyo basi vizuri. Mambo ya kufanya shortcut kwa repair and maintenance ya basi hiyo tusahau. Hii basi imetucost shilingi milioni 10.5, 10.5 million kwa hiyo basi. Na vile amesema ofisi yetu ya CDF ya Khwisero imelipa pesa yo, hakuna deni hapo. Watoto watumie hii basi kwenda michezo, watumie hii basi kwenda mashughuli zingine za Science Congress, wazazi watumie hii basi kwenda maharusi, watumie basi kupira buhwe na walipe kitu kidogo, shule iendelee mbele. Na si basi peke yake tumefanya katika shule yetu ya Mluanda, ghorofa yetu imekuwa pale, library laboratory iko pale. Mimi mwenyewe hata kabla sijachaguliwa kura nilijenga darasa pale, na kuna mambo mengi ambayo tumefanya pale. Hii ni kumake sure kwamba watoto wetu wanaendelea kusoma kwa mazingira yaliyo bora. Hapa Mluanda Health Center, Safaricom Foundation ilitupea pesa hapo shilingi 1.4 million Wakati walihitaji shilingi 100,000 ya community, mimi niliwatolea 100,000, tukaongeza, tukatengeneza ile maternity umeona imetengenezwa pale Mlwanda Health Center. Nisawazishe hapa, niliona governor alikuja hapa juzi pale Bukanga, anaanza kudanganya watu ati amejenga maternity Mulwa. Huo ni ukora. Hiyo maternity imejengwa na Safaricom Foundation na nikaongeza shilingi 100,000 ya community. Yeye hapa Mlwanda hakuna kitu amefanya. Na kama uko hapa, enda mwambie Aseka amesema hapa Mlwanda hakuna kitu amefanya. Na 2027 bado mwaka mmoja, yeye ni kwenda nyumba. Hata ufanye nini bila kutufanyia kazi na ahadi ambazo ulituambia, kura kwetu hapa ni zi. Ule Mheshimiwa William Ruto ambaye hatukumpigia kura sisi, na mnajua anatufanyia nini? Ule rais ambaye hatukumpigia kura juzi tulikuwa naye pale kwa TVET, ukienda pale kwa Technical Institution akatuwekea computers 100. Ule rais ambaye hatukupigia kura juzi nilikuwa naongea na yeye nikamwambia hii barabara ya kutoka Khwisero Girls kuja hapa Mungongwe, kuja hapa Mlwanda, ipite hapa Mundeku, itokee Munde, atuwekee lami. Atuwekee ama asituwekee? Atuwekee ama asituwekee? Hii lami ambayo imetoka pale kwa Mbukwala ikaenda pale Kolomani, hadi anakuja kutudanganya hapa ati yeye ndiye ametengeneza hiyo barabara. Mwenye alitengeneza ni Wycliffe Ambetsa O. Alafu anadanganya akiwa kani. Kufikia sasa hakuna kitu ametufanyia. La mwisho, sisi tunajipanga 2027. 2027 hapa tumekubaliana sisi kama viongozi wenu wa Luhya. Wakati Kindiki anajipanga kuwa deputy wa Ruto, wakati Joho anajipanga kuwa deputy wa Ruto, wakati wale wa Nyanza wanajipanga kuleta mtu mmoja, sisi pia watu wa Western tunatoa mtu pia aende kwa ile meza. Na hatubahatishi. Na wale watu tuko nao ni watatu. Tuko na Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, tuko na Mheshimiwa Moses Masika Weta, na tuko na mtoto wetu anaitwa Wycliffe Ambetsa.